Jina la Bwana libarikiwe tena. Ndiyo, imempendeza Mungu sisi kuwa mahali kama na hapa kwa asubuhi hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema na jirani yako, mwambie jambo. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako kuwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sijaona bado. Tuambiane kuwa hapa, kuwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kama hatupo, ila tunayaweza yote kwa yeye atutiaye nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kizani mimi sio mgeni, nafahamika tu na kila mtu, hivyo sioni kama kuna umuhimu wa mimi tena kuanza kujitambulisha kwa majina. Bwana Yesu asifiwe. Twende tufungue Biblia zetu tusome Injili kama ilivyoandikwa na Luka sura yake ile ya 6, tutasoma aya yake ya 36 hadi 38. Bwana Yesu asifiwe. Luka Mtakatifu sura ya 6 na aya yake ya 36 hadi 38. Tunasoma katika jina la Kristo. Neno la Bwana linasema hivi: basi iweni na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma. 37. Msihukumu nanyi hamtahukumiwa, msilaumu nanyi hamtalaumiwa, achilieni nanyi mtaachiliwa. 38. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu. Kwa kuwa kipimo kile kile upimacho ndicho mtakachopimiwa. Tunakusante e Mtakatifu uishio mahali pa kuinuka, tunasema asante kwa siku hii njema uliotubariki. Baba, tazama tuko mbele yako, ningeomba rehema zako, neema yako, huruma yako iendelee kututawala, maana umeipenda sana siku ya leo, imetamanika na kila mmoja wetu. Hivyo tunasema asante kwa sababu umetupatia. Tazama niko hapa, naomba neema yako endelee kutuongoza milele kwa uwezo wa damu ya Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tulisoma kwa urefu, ni maneno mengi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma kwa urefu Injili ya Luka sura yake ile ya 6 na aya yake ya 36 hadi 38, ambapo kuna maneno mengi mengi ukiyatafakari kwenye ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno letu asubuhi ya leo linasema achilia haki yako kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Achilia haki yako kwa ajili ya Mungu. Usiniulize kitabu cha Luka kiliandikwa na nani na ulikuwa mwaka gani, maana hakitakusaidia, bali nifuate ili tuongozane vizuri kulingana na somo ambalo Mungu anataka tulizungumze asubuhi aidha mchana wa leo. Neno linasema basi iweni na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma. 36 inasema msihukumu nanyi hamtahukumiwa, msilaumu nanyi hamtalaumiwa, achilieni nanyi mtaachiliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tujiulize, tuachilie nini ili na sisi Mungu atuachilie? Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukawa ni Mkristo umeokoka, lakini kama hauachilii wewe pia hautaachiliwa. Utaachiliwa nini na nini unatakiwa uachilie?
Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu ngoja kwanza tuzungumze juu ya haki. Haki ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Kuna tafsiri nyingi za haki na kuna maneno mengi ambayo yanaambatana na haki, ila nataka tu nikwambie kiufupi, haki ni hali ya kuwa mwadilifu mbele za macho ya nani? Ya Mungu na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. So, uadilifu ni nini? Uadilifu ni kuwa mkamilifu, ni mtu unayejitenga, aidha ni hali ya kujitenga na uovu. Ule ndio unaitwa nini? Uadilifu. Unapokuwa mwadilifu, unakuwa umekamilika mbele za macho ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo tumekwisha pata maana halisi ya neno haki. Na leo asubuhi ya leo tunasema tuachilie haki yetu kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuachilia ni kuacha, aidha ni kuachilia vilivyo vya kwako kwa niaba ya kitu kingine, aidha kwa niaba ya mtu mwingine. Na leo tunaachilia haki ambayo ni ya kwetu kwa niaba ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sidhani kama kuna mtu ambaye hamjui Mungu, lakini sote tunamjua Mungu, lakini kila mtu anamjua kwa design yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu anamjua kadiri jinsi yeye anavyomuweka. Neno la Mungu linatuambia kwamba Mungu ni mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Akimaanisha kwamba Mungu ni mwadilifu. Mungu ana kila sababu ya kuachilia vilivyo vya kwake kwa niaba ya nani? Kwa niaba yako. Ndipo maana leo wewe unaishi kwa sababu Mungu aliachilia vya kwake akakukabidhi wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauwezi kuwa unaishi kama Mungu hajaachilia. Na wewe asubuhi ya leo nakwambia uachilie haki kwa niaba ya nani? Ya Mungu. Nini ambacho unatakiwa uachilie? Haki ni uadilifu kama nilivyosema mwanzoni, ni hali ya kuwa umekamilika. Bwana Yesu asifiwe. Aidha ni hali ya kuwa umeenea kwa kila kitu. Kwa tafsiri nyingine, unaweza ukawa na moyo lakini ndani yako hamna upendo. Kwa hiyo leo mimi nakuja kukwambia kwamba uachilie haki ya upendo kwa niaba ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Narudia tena, nini ambacho unatakiwa uachilie? Unatakiwa uachilie upendo kwa niaba ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Sijui kama tuko pamoja, aidha kuna sehemu haujanipata vizuri. Tuachilie haki yetu kwa ajili ya Mungu. Nikasema ni kitu gani tunatakiwa tukiache, hasa tukiachilie kwa wengine, hasa tukiachilie kwa niaba ya Mungu? Ni upendo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu